Mwana Has_Billion OscarOscar JR, mmoja kati ya wachambuzi wazuri wa vipindi vya michezo ambaye alikuwa anafanya kazi kutokea EFM, mmoja kati ya watu ambao pia walikuwa wamegeuka kuwa inspiration kwa namna moja ama nyingine, ametangaza rasmi kupitia kauli ambayo ameitoa Majizzo ambaye ni CEO lakini pia mwanzilishi wa redio hiyo, ya kwamba hatokuwa tena mtangazaji wa EFM. Lakini pia DinaMarious, kama unamfahamu, mrembo, mwanamama, mpambanaji pia, naye ametangaza kuacha kazi pia EFM. Moja kati ya pigo zito ambalo Majizzo amelipokea, lakini pia kupitia mitandao ya kijamii ya EFM, lakini pia kupitia mtandao wa kijamii wa Majizzo mwenyewe, amethibitisha watu hao kutoendelea kufanya kazi chini ya usimamizi wake yeye kama CEO, yani chini ya EFM. Wanapoelekea, alichokizungumza, lakini pia jumbe kutoka kwa wahusika wenyewe, ndio kitu ambacho kimesababisha mimi niweze kuisogeza hii story kwa ajili yako ili uweze kutambua nini ambacho kinaendelea. Lakini kabla sijafanya hivyo, najua kuna wageni ambao wamejitokeza na ni mara yao ya kwanza kututembelea hapa HBTV. Karibuni sana, hakikisha tu umesubscribe, umebonyeza alama kikengele, then nikupeleke na nikuambie ni wapi ambapo wanaelekea. Tuungane pamoja.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana Has_Billion, ningetamani kwanza nianze na ujumbe ambao ameuandika CEO, ameuandika Majei, ameuandika Majizzo kwa kile ambacho kilikuwa kimejitokeza. Aliandika ujumbe ambao aliwatagi wote wawili, akianza na OscarOscar JR. Aliandika, Oscar sio tu mfanyakazi mwenzangu. Oscar alikuwa ni rafiki ambaye pia tumeshirikiana kwenye biashara na hata mambo binafsi. Tanzania inakumbuka kuwa alipotaka kwenda kuwania urais wa TFF, niliamua kumpeleka na kuchukua fomu nikiwa kama dereva wake. Lakini pia wiki chache zilizopita nilipata msiba na Oscar alinipeleka kijijini, tukakaa kama wiki, lakini hakuniambia kuwa anaondoka kwenye Sports HQ. Nimesikitika, nimeumia kama rafiki na kama shabiki wa Sports HQ kumkosa Oscar, kwa sababu kumkosa Oscar ni jambo gumu sana. Lakini umekuwa ni wakati mbaya zaidi kwangu, kwa sababu wakati nawaza pengo la Oscar, dada yetu DinaMarious naye kwa sababu anazozijua au pengine alishauriana na Oscar, hatukuwa naye na hatutakuwa naye kwenye kipindi cha Uhondo. Dina ni nguli aliyeamua kuwa na EFM kuanzia chini, akakubali kuja kwa redio iliyoitwa ya Mchangani, akasaidiana nasi kukua na yeye akikua zaidi. Niseme kweli, pengo lake litakuwa kubwa mno. Hata hivyo, hii ni kazi, na watakia kila laheri kwenye majukumu yao mapya. Sisi kama taasisi tunahitaji muda kutoa tamko rasmi na kueleza yanayofuata baada ya hili. Panapo majaliwa, kesho jioni tutaongea rasmi. Kila laheri kwa ndugu zangu Oscar na Dina. Swali ni kwamba mwana Has_Billion, baada ya tetesi za baadhi ya watu wakidai Oscar anaenda kwenye kipindi cha Wasafi ambacho pia ni kipindi cha michezo, hizo tetesi zitakuwa hivyo? Ni kweli Oscar anahamia kule? Mimi nitaendelea kuwajuza yale ambayo yatakuwa yanaendelea pia kujitokeza kupitia hapa hapa HBTV.
Endelea kwa sehemu ya Has_Billion, hakikisha umetufollow kwenye mitandao yote ya kijamii ambapo TikTok tunatumia jina la HBTV_Hasbillion, lakini Instagram ni HBTV_Hasbillion, YouTube ni HBTV, Facebook ni HBTV, na mitandao yote ukisearch tu kwa kutumia HBTV utaletewa black and white ya Has_Billion. Endelea kwa sehemu ya Has_Billion.
Harmonize.
Jibu.
Maana umesema Konde Boy, alafu Makonde Boy wako wengi sana. Actually ni mtu ambaye ni mmoja wa watu ambaye alitakiwa kuwepo katika Nifuate season 5, lakini bahati mbaya amekuwa na show siku hiyo ya tarehe 18 Kongo, lakini kila kitu kilikuwa kiko sawa na alikuwa ni mmoja wa watu ambao alikuwa anapenda kushiriki katika hii mechi na alikuwa iko tayari, kila kitu kilikuwa iko tayari, lakini bahati mbaya amekuwa na show. Kwa hiyo sidhani kama atakuwepo siku ya mechi, lakini ni mmoja wa watu ambao kwa support yake na influence yake anajaribu pia kusupport hii game. Yeah.
Mimi ningependa umuweke kwa sababu kashasemaje? Mimi sipiti. Kasemaje?
Haupiti kati.
Sasa mtu yuko Kongo, sasa atakujaje?
Sitopita.
Mbona unanongwa?
This year amesema napatikana ama hapatikani this year.
Ah, this year hapatikani.
Nani?
Harmonize.
Sasa mimi nafanyeje jamani? Mimi sijui.
Mpange ili mimi nisipite. Au kasema nini? Sikasema hivyo?
Bana, mtu mmoja atengeneze kiklipu kidogo hapa, amchukue huyu bwana na tambo zake hapa, alafu tukiweke baadaye baada ya mechi.
Hapana, wewe umesikia huyu bwana ndo kasema hivyo kweli? Sio tukawa tunasema hapa tunaharibu mambo.
Yeah, amesema hivyo.
Kasema hivyo. Kama amesema hivyo itabidi bwana Samatta umpange Harmonize ili mimi nisipite. Umeona bwana? Ila nikipita uje nimemtoboa. Yeye kasema mimi nisipite, ila nikipita nimemtoboa. Naenda kufunga. Au hivyo. Acha ujinga.
Babu.
Kwa hivyo swali lako zuri, tupe lingine.
Tumalizie ndugu zangu.
Habari ya mchana, ndugu waandishi wa habari na Watanzania wote kwa ujumla. Kwa majina naitwa Jackson Jaka, ni meneja mauzo na biashara kutoka Ncard. Kufuatia ili tukio ambalo linakwenda kufanyika tarehe 18, ni kwamba sisi kwa upande wetu tumejiandaa vizuri na kwamba tutakuwa timamu siku hiyo, na kwa utaratibu wetu kama ilivyo ada, muda huu inafanyika press, lakini kuanzia saa 9 alasiri tutaanza kufanya mauzo ya tiketi, na kama mashabiki wetu wanavyofahamu kwamba mauzo yote ya tiketi kuanzia online mpaka kwenye vituo vyetu yatakuwa yameshakuwa live. Kwa hiyo kila shabiki anaruhusiwa kufika katika kituo kwa
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV,